Mpenzi mtazamaji, na kushukuru hukwenda mbali. Asante. Bado tungali tunaangalia wito wa utume. Kabla tuende mapumziko tulikuwa tunamwangazia Ibrahimu kama mfano. Alipoitwa akaitika ndio, akakubali huo wito. Alipofika maeneo ya kufanyia wito, changamoto zikawa nyingi na akatafuta njia mbadala. Lakini bado Mungu hakuachana naye, akamtafuta hata huko alikokuwa ameanguka, kumrejesha ili wito huu uweze kufikia ulimwengu mzima. Sasa labda niulize mwalimu Ongaga. Sasa kama Mungu alivyomrejesha Ibrahimu, fundisho hili litaingiaje katika kanisa la kisasa?
Asante sana. Mifano hiyo unaposoma kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza naamini 10 pale ukianzia 6, ni kwamba mambo hayo yalifanyika ili yawe mifano kwetu. Kwamba hata kwenye kanisa la Mwenyezi Mungu, kanisa la Mungu, hatuongee juu ya madhehebu, kanisa la Mungu lililo na ushuhuda wa Yesu na amri za nani? Za Mungu.
Za Mungu.
Kunawezekana mapungufu yakatokea. Lakini mapungufu na yanapotokea yanatokea miongoni mwa watu. Hatusemi kwamba kanisa kwa ujumla. Kuna watu ambao wamepewa jukumu kubwa, lakini jambo la kusikitisha kama vile Abrahamu, tunakuwa tumekwenda kombo kidogo. Haimaanishi kwamba Mungu bado utume wake ama mwito wake ama kazi mission aliyoitoa haiwezekani kwamba, yani haimaanishi kwamba haitaafikiwa. Bado itakuwa fulfilled. Kwa nini? Kwa sababu ulinzi wake utaendelea kudhihirika. Hebu muangalie wakati Ibrahimu alipodanganya kwamba huyu sio mke wangu bali nani? Dada yangu. Huyu anaitwa Farao hakuishia kumfanya kuwa mke wake, la hasha. Mungu alitoa ulinzi wake ili kwamba jina lake lisije likatukana.
Kwa hivyo wito wa Mungu kwa kanisa bado utakuwa safeguarded, utasalia kwa sababu Mungu anataka kanisa hili liweze kupeleka ujumbe wa malaika watatu katika ulimwengu wote ili ule mwisho uweze kuwa.
Utasalia kuwa pale pale, Amen.
Sasa bado tunaagizwa tuweze kuondoka katika sehemu ambazo tunaziita comfort zone. Mwalimu, hebu soma kitabu cha Matendo ya Mitume 8 fungu la kwanza. Waangalie wale wanafunzi wamekuwa wakifanya kazi kwa pamoja, wamezoeana, wamekula pamoja, wamehubiri pamoja, na kwa hivyo wametengeza kafamilia. Lakini wakati unafika lazima waweze kupeleka injili katika miisho ya dunia.
8:1. Nasema siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu. Wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipowasikia na kuziona ishara zilizokuwa akizifanya.
Asante mwalimu. Sasa hapa baada ya kanisa kufanya kazi, ukisoma kitabu hicho hicho tu, labda mtazamaji atasoma kule nyumbani, kitabu cha Matendo ya Mitume 2:41, kanisa likazidi. Baada ya kuhubiri watu 3,000 wakaingia kanisani. Baada ya kuhubiri watu tunaona 1,000 ama 1,500, kanisa likaongezeka katika kitabu hicho, hata ukisoma 4:4. Sasa mambo yanatokea hivi. Labda niruhusu nipokee simu. Hope Channel Kenya, hello?
Halo.
Hello.
Yes.
Hujambo?
Salama sana.
Tunakuita nani?
Unaniita Francis.
Francis. Francis, unatupigia kutoka wapi?
Niko Nakuru.
Habari za Nakuru?
Yeah.
Una swali au changio?
Ni swali tu.
Uliza.
Kulingana na hoja mada ya sasa hivi. Naona inasema si kuzungumza tu, ni kufanya jambo. Sasa swali nauliza, kutofauti kwa jambo ni kuzungumza tu ndio tatizo ama jambo linatatizana vipi na kuzungumza? Ndio tunauliza tu kulingana na hoja wakati, kwa sababu naona ikiwa nzito sana.
Asante sana ndugu Francis. Nashukuru. Sasa walimu, kanisa liliongezeka, watu wakakaa mahali wakatulia. Sasa tunapoingia 8:1 tunaona Persecution hii ikaingia. Na wale wanafunzi walipotawanyika hawakuenda hivyo. Sasa kwa nini persecution iliingia, mwalimu?
Unajua Mungu vile vile ana mbinu nyingi. Unapokaa mahali umestawi ukaona umefika, Mungu vile vile kusudi lake lazima liweze kufanyika. Kama vile pale katika tulipoanza pale katika mnara wa Babeli, kwa wale jamaa walitaka kutengeneza mnara kuelekea mbinguni, lakini Mungu kusudio lake lilikuwa watu wajaze dunia. Kusudio la Mungu baada ya Mathayo 28:18, Mungu alitaka wanafunzi waweze kutawanyika. Lakini inaonekana kuna baadhi ya mambo ambayo hawakuwa wameelewa. Ndio wamemfuata Kristo, wanahubiri. Lakini wanapohubiri ukisoma 11:19, basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano, wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antiokia. Wasilihubiri lile neno ila kwa Wayahudi peke yao.
Niruhusu nipokee simu. Hope Channel Kenya, hello. Hello.
Hello.
Hujambo?
Sijambo.
Tunakuita nani?
Naitwa Maina kutoka Murang'a.
Maina. Asante Maina, habari za Murang'a?
Murang'a ni kuzuri, kwa salama.
Leo una swali au changio?
Niko na swali.
Uliza.
Hapo Yesu aliambia wanafunzi wake akahubiri, na watakapomaliza kuhubiri ndipo mwisho itafika. Halo.
Tunakusikia. Endelea. Tumempoteza Maina. Swali zuri alikuwa amelianza, labda tutalichangamkia. Mwalimu, kwa haraka, maana wakati wa simu ni sasa.
Sasa nilikuwa nasema kwamba hawa jamaa japo wametawanyika kwa ile dhiki, wanaenda kuhubiria Wayahudi wenzao. Pasi na kujua kwamba Injili inawahusu hata watu wa mataifa. Na ndio sababu baadaye Petero anakuja kuonyesha maono na njonzi kwamba Injili inafaa kuendea kila mtu. Kwa hivyo Mungu vile vile alikuwa na nia na mpango kupitia neno hili la Stefano, Injili iweze kupenyeza nje ya mipaka ya Wayahudi.
Asante mwalimu. Inawezekana kuna painful experience tunazipitia. Umepoteza mpendwa. Na wale wanaokuja katika maombolezo ni watu ambao wanamjua Mungu peke yao.
Sio hivyo.
Sasa inawezekana pia kupitia sehemu hiyo Injili inatembea.
Ni kweli kabisa.
Labda unaweza kusema tu zaidi ya hapo.
Ni kawaida mwanadamu kupenda anayempenda. Ndipo mwalimu anasema kwamba walipoenda kule Foinikia na sehemu hizo zote, walipenda kuhubiria sana wale ambao ni Wayahudi peke yao. Walijaribu kubainisha kwamba wale wa mataifa hawakustahili ile ujumbe. Na hii ilikuwa ni dhana ambayo ilikuwa pale nyuma kwamba Mungu alikuwa na Waisraeli. Lakini baada ya Kristo kuja akawa amevunja mipaka ya kabila na taifa kiasi kwamba injili pate kupenya sehemu zote. Kwa hivyo tunapopeleka injili iwe kwamba tuwapende sana hata wale ambao hatupendi, tuwapeleke injili.
Asante.
Na kama kuna ugumu wowote, kuna ahadi tumepewa katika kitabu cha Isaya 45 mstari wa 2 ambaye anasema hakika japo unapitia magumu, hiyo ni langu nimesema, lakini Biblia inasema kwamba nitakwenda mbele yako na kupapazisha mahali palipo paparuza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukata kata mapingo ya chuma. Mungu ametangulia. Ulinzi upo, na kwa mamlaka yake tukienda atatushindania.
Amina. Mwalimu Gaga, kumalizia kitengo hicho, inawezekana ukatolewa comfort zone. Umetoka kwa familia yako ukapelekwa sehemu nyingine kwa ajili ya utendakazi. Wakati mwingine huwa naona kuna huzuni. Yupo rafiki wangu alitolewa sehemu akapelekwa kule mbali sana, maeneo ya North. Lakini alipokaa pale leo ananiambia kwamba huwa anapeleka leseni na ni yeye peke yake tu, huo ujumbe wa kitabu, ujumbe wa kimya, yeye anapeleka sehemu ile. Inawezekana ni uchungu ndio, lakini Mungu anakusudi hiyo injili ifike pale.
Asante mwalimu. Kisoma kitabu kile cha Mathayo sura yake ni ya 10 na aya yake ni ya 38.
Mwalimu, tulia tupokee simu. Hope Channel Kenya, hello.
Hello.
Hujambo?
Sijambo.
Tunakuita nani?
Maina.
Oh, Maina kutoka Murang'a.
Murang'a.
Haya, ulikuwa unauliza swali, uliza.
Nilikuwa nauliza swali lakini ningemuomba nitachangia, ningemuomba siku moja tufundisheni mambo ya hii vita inaendelea.
Ya Israeli.
Na ya Israeli tafadhali.
Haya, tutazungumzia. Haya, asante. Amebadilisha swali sasa ni kuzungumzia hiyo hoja. Mwalimu.
Asante mwalimu, ni kwamba uliuliza swali, kuna uwezekano ukatumwa mahali na ukawa umehuzunika sana, kwa sababu jambo la kwanza umetengwa na familia, watu wa karibu, vyakula ulivyovizoea kula hutakula tena. Sasa yaani umetengwa kwa kifupi. Lakini unaposoma kitabu kile cha Mathayo sura yake ni ya 10 na aya yake ni ya 38, unajua swala zima la utume ni kwamba hautampenda mke wako zaidi ya Mungu. Utakapong'ang'ana sana, huwezi kumpenda mke wako zaidi ya nani?
Hatari sana.
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Huwezi kumpenda ndugu yako zaidi ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Kwa hivyo kama Mungu amekusudia kwamba uende mahala pale kwa ajili ya kuwa mbaraka kwa wengine, bila shaka tuwezi kupinga.
Sasa tuanze wapi? Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 1 fungu la 8, Mwalimu Tito, tuanze wapi habari hii?
Anza uliko. Maana Yesu hakubahatisha. Alisema anzia hapa hapa Yerusalemu.
Hapo ulipo
Anza nyumbani.
Anza nyumbani. Yerusalemu inaweza kuwa ni wewe na mke wako pale nyumbani. Huenda wewe unamjua Kristo, lakini mke wako hamjui.
Hamfahamu.
Ama kuna vile mke wako anakufahamu. Japo kwamba kanisani wanakujua huyu jamaa ameokoka, lakini mke wako anaona huyu jamaa laiti wangelijua.
nyumbani.
Unaona, wanajua
Sasa amuombe tu. Anza nyumbani.
muombe. Kwa hivyo tunafaa sasa, wewe kama mtu binafsi, maana umeitwa mtu binafsi. Wewe vile umeitwa, umekubali mwito, kama umeitwa kama mume nyumbani, kuwa onyesha mfano mzuri kwa mke wako na kwa watoto wako.
Na watoto.
Kama wewe ni mke nyumbani, onyesha mfano mzuri kwa mume wako na kwa watoto wako. Huenda kupitia tabia yako na mwito uliokubali kama mke nyumbani, ama kama mume nyumbani, ama kama mtoto vile vile nyumbani, kwa tabia yako, kwa mwito wako ambao umeukubali, kwa kuanzia pale nyumbani na hata majirani, huenda watakapokutazama waanze kusema hakika huyu ni mtu wa Mungu, kwa maongezi, kwa matendo na kwa vitu ambavyo unavifanya. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili 4:14 nafikia 19, kuna mama alikuwa anamwangalia Elijah akipita kila siku.
Kila siku.
Akaenda akaambia mume wake, huyu mtu anayepita hapa kila siku ni mtu wa Mungu. Na hakuna mahali Elijah aliweza kutangaza wewe mimi ni mtu wa Mungu napita. Hapana. Tabia zake, labda ule mwanamke kuna kitu aliona na akaweza kumalizia kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Kwa hivyo hata sisi tumeitwa katika maongezi kila mahali, familia nyumbani, pale Yerusalemu kwako, huenda ni kazini, pahali popote ulipo, umeitwa pale uonyeshe tabia za Mungu, jina la Mungu lisije likatukana kwa ajili yako.
Asante Mwalimu Richard, kuna maswali hapo. Swali la kwanza labda tulijibu. Anapoandaa hilo swali, Hope Channel Kenya, hello.
Kuna mwalimu.
Hello. Hope Channel Kenya, hello. Haya basi, tuna swali hapa mwalimu, tutapokea simu si kitambo.
Swali ya kwanza ilikuwa nani pekee, swali moja tu maana ile maina ya kuingia. Ilikuwa inauliza kuhusu uwiano kati ya kuzungumza na kutenda. Kwamba tutasema tu pasipo kutenda. Tutawezaje kutenganisha mambo haya mawili? Yeah.
Sasa Mwalimu Ngage.
Yakobo 2 na aya yake ni ya 18 hadi pale 20. Nasema kwamba nionesheni imani isiyokuwa na matendo, nami nikuoneshe imani iliyochangamana na matendo. Sasa utasema tu.
Shikilia. Acha tupokee simu. Hope Channel Kenya, hello.
Hujambo?
Sijambo, tunakuita nani?
Jina langu ni Dan Nyamongo.
Dan Nyamongo, unatupigia kutoka wapi?
Napiga kutoka hapa Tasia.
Tasia Central au Tasia Main?
Okay, ni hapa karibu na Tasia Main, lakini kanisa langu linaitwa Pilgrims.
Aha. Una swali leo au una changio?
Sasa mimi na swali.
Uliza.
Kweli tunaweza itwa ya kwamba tuweze kukuwa baraka katika society yetu kwa kuwafikia kwa kupitia Injili. Lakini itakuwa vipi
Na ijapokuwa naona katika makanisa yetu ile bureaucracy ya kukubaliana kutoka kufanya injili inakuwa ni changamoto sana. Sijui hiyo bureaucracy ya kwamba iwapo tungependa kufanya mahubiri, yani kuna mpangilio mrefu zaidi ya kupata ile ruhusa ya kufanya kueneza injili. Sasa jambo hili litasaidika aje?
Asante ndugu Nyamongo, Mungu akubariki. Ehe. Haya. Mwalimu.
Nilikuwa naendelea kujibu kwamba hatutakuwa tu watu wa kusema, lazima tuwe watendaji wa neno. Maana Biblia inasema kwamba nionyesheni imani isiyokuwa na matendo, nami niwaoneshe imani iliyochangamana na matendo. Kifika 20 anasema kwamba basi imani pasipokuwa na matendo hiyo imekufa.
Hiyo imekufa.
Sasa ina maana gani? Hatutabeba tu Biblia na lesoni kila siku ya Sabato, tukaonekana tu tumepiga tai pale siku ya Sabato, lakini katikati ya wiki yanayotoka mdomoni mwetu mabaya, mambo tunayofanya hata katika biashara zetu. Kwa mfano, napenda andiko lile la Mithali 11, mahali ambapo unafanya biashara, kwa mfano mkebe ule wa kuuza makaa umepiga teke ama viazi, haitakuwa injili.
Au viazi
Lazima tuweke mizani ambayo sio ya hadaa. Kwa hivyo kwa kusema, kwa tabia, kwa kutenda, tumtangaze Mungu.
Amina. Mwalimu, unajua ukisoma Wagalatia 2:20 anasema si mimi ninayeishi bali Kristo aishie ndani yangu.
Amina.
Sasa ili tuitikie huu wito wa Mungu, tunamruhusu yeye atakapoishi ndani yetu, hatutasema tu, tutatenda, na kila ambacho tutatenda ni kwa ajili ya utukufu wake.
Afanye. Amina.
Niruhusu nipokee simu alafu tukajibu ile swali la pili. Hope Channel Kenya, hello.
Halo walimu.
Hello, ujambo?
Sijambo ndugu yangu, habari ya walimu hapo?
Salama.
Wamesalimika. Tunakuita nani?
Nashukuru. Huyu ni Meshak Nyamweya,
Mesha Kinyamwe, unatupigia kutoka wapi?
niko Kisii Jogoo.
Habari za Kisii.
Kisii twashukuru Mungu, mvua tu. Sasa nina changio kidogo, alafu na kaswali kadogo hivi.
Haya, twende kazi.
Changio ni kwamba hii kazi ambayo tunafanya ya Mungu, tusije tukafikiria ya kwamba hawezi kuifanya pasipo sisi. Unajua yeye anaweza fanya hii kazi kwa njia nyingine, ila tu anatupenda, anatuhusisha.
Ya kweli.
Hiyo ni sehemu ya kwanza. Kwa hivyo Mungu anaweza kufanya bila sisi, lakini sisi hatuwezi kufanya bila yeye. Haya, ya pili ni swali, na nimeona ndugu yangu hapo kutoka, nadhani aliuliza huyu Maina, ameuliza vizuri, ni vile sikushika.
Uliza.
Sasa nataka kuiongezea ikuwe swali. Kuna wakati mwingine wale ambao wamepewa, kama sisi tumepewa nafasi ya kupeleka huu ujumbe, tunakuwa kikwazo badala ya kuwapa wengine nafasi. Sasa hawa tutawashughulikiaje wale ambao umepewa sehemu fulani, unaona kama wewe bila wewe hiyo kazi haifanyiki, unakuwa ni kikwazo, idara yako inakuwa wewe ndio kusema, na kama haupo basi kila kitu kimekwama.
Hatari sana.
Nisaidie tuwashughulikie hawa wako katika ujumbe huu, na wao wajue wapo wengine nafasi kwa njia gani.
Asante sana ndugu.
Haya.
Haya, Mwalimu Tito, swali lilikuwa kuna mikakati itifaki hizi za kufuatiliwa kabla injili iende, inakuwa ni vikwazo.
Kwanza itifaki ni nzuri, inafaa kanisa lina utaratibu, lakini vile vile tusifanye itifaki hizi nyingi ikiwa ni kikwazo katika kuhubiri neno la Mungu. Kanisa lazima liweze kutambua mbona liko duniani. Kwa hivyo lengo la kwanza katika kwa kanisa, ajenda ya kwanza kuu ni kuhakikisha kwamba tunaongoa roho za watu. Kwa hivyo utaratibu huu wote wacha uwe ni kuwatafuta maeneo ya kuhubiri. Si eti kwamba sijui nini nini, hapana. Uwezo tumepewa, talanta tunazo. Sisi si wakati wa kuanza kuuliza kwamba dhahabu na fedha hatuna. Ni yale ambayo tunapeana tuko nayo katika jina la Yesu. Hapana. Kanisa lina fedha na ni lazima liweze kutumia hizo fedha kwa ajili ya kuweza kuhakikisha neno la Mwenyezi Mungu ndio linainuliwa. Kama ni fedha inatakikana kule nje, Yesu hajasema tutengeneze magala.
Mm.
Amesema tuende tuvune.
Mhm.
Mambo ya magala, mavuno ni mengi.
Mavuno ni mengi. Mm.
Hajasema kwa sababu kuna mavuno mengi tengenezeni magala.
Mm.
Hapana, anasema kwendeni mkwenda kuvuna.
Mm. Hatari sana. Ehe.
Tutakapoenda kuvuna mambo yatajishughulikia, mambo ya magala, mwenye alikutuma aende kuvuna atashughulikia ya magala yake.
Ehe. Mm. Mhm. Ehe. Kwa hivyo ni jambo la msingi eh? Kuondoka kwenda kuhubiri ni muhimu, kuna taratibu za kanisa, lakini kila kanisa lingekuwa na nafasi kwamba angalau kila robo wanaondoka kufikia roho kule nje, ndo muhimu, ndo utume hasa kwamba roho ziweze kufikiwa. Ndo tungependa tu kuwaasa viongozi wa kanisa mrahisishe mpangilio huu ili wale watumishi wanaotoka nje muwape mkono, muwape nafasi ya kutumika katika shamba la Bwana wakalete mavuno.
Amina.
Labda mwalimu nyongeza tu kidogo.
Mwalimu Ngaga. Mm.
Najua pia mwalimu, lazima tuondoe dhana potovu kwamba kufanya utume lazima usimame kwa mimbari, kwa pulpit, eti ndio umekuwa umefanya nini?
Mm. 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 Mhm.
Utume.
Mm.
Hilo pia nao lieleweke.
Ko.
Nafikiri mwalimu wangu amejibu vizuri na singependa kuongeza.
Mm. Mm.
Lakini maisha yako pia sio injili. Unajua maisha yako yanapaswa kuwa injili kimya.
Mm. Mhm. Mm.
Ukihudumia mtu ambaye ana uhitaji, hiyo ni injili.
Mm.
Ukiwashughulikia wagonjwa bado inasalia kuwa ni nini? Ni injili.
Mm.
Kwa hivyo tusidhanie kwamba injili peke yake ni kwenye mimbari.
Mhm. Mm. Mwalimu Ooko.
Nafikiri mwalimu wangu amejibu vizuri na singependa kuongeza hapo, ila tu ningependa kuchangia jambo fulani kuhusu tukiwa katika mazingira yasiyo sawa.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mifano mingi katika Biblia ya watu ambao walifanya kazi safi wakiwa ugenini.
Mm.
Unakumbuka Yosefu ametupwa, ameuzwa, ako ugenini na amefungwa, bado alisimama na jina la Mungu.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Unakumbuka msichana ambaye alimwokoa Naamani, hata hakuwa nafasi ya kumfikia Naamani kuongelesha, lakini alitumia ratiba ya kufika nyumbani alikoweza kufikia, akaongea na mke wake.
Mhm. Mm. Mm. Mke wake. Mm.
Kwa hivyo kuna daraja labda ambao huwezi fikia, lakini fikisha kwa yule karibu nawe, atafikisha kwingine.
Mm. Mhm. Mhm.
Mwishowe Naamani alifanya nini?
Aliye.
Aliokoka. Na mwisho ni kwamba hata japo tunaambiwa kwamba tuanze nyumbani Yerusalemu, Yerusalemu pia kuna hatari.
Mhm. Mm. Mm.
Yesu anapoambia wanafunzi wake kwamba anzeni Yerusalemu, hapa ndiko alifanya nini?
Mm.
Alikataliwa.
Alisulubiwa hapa na kukataliwa.
Hapa ndiko kilikosulubishwa.
Mm.
Anaambia kwamba katika maadui hawa anza kwao, maana huenda unabii wangu na wenu hauweza kutambulika nyumbani.
Mhm. Mm. Mm.
Mtakapoanza hapa watafunuliwa akili wapate kujua kwamba kweli nilikuwa na mamlaka na nguvu katika miaka nilipokuwa nao.
Mhm. Mm. Mhm. Asante Mwalimu Ongaga. Swali la jingine aliuliza wewe usipokuwa hiyo kazi haifanyiki. Sasa tunakuwa vikwazo wa utume. Hiyo mission ni ya nani? Unajua hawa ambao wanakuwa vikwazo kwamba mimi nimechaguliwa katika idara kama kiongozi, basi nisipokuwepo haya masuala hayaendi mbele. Wana kasoro gani mwalimu?
Naam, nafikiri ni kusahau aliyekutuma na ukaanza kujituma.
Mhm. Mhm.
Na kwa sababu kazi ya Mungu ni ya kupokezana.
Mm.
Talanta umepewa, baada ya talanta hiyo hakikisha kwamba kuna mtu mwingine anafaidika.
Mm. Mhm.
Ni ili unajua kama haupo kazi haifanyiki, tatizo ni wewe.
Mm. Mhm.
Kwa sababu wewe inaonekana ni kwamba umeanza kufanya Kristo na Injili kuwa ni mali ya mtu binafsi.
Mhm.
Kwa hivyo inastahili kwamba kazi ambayo umeweza kupewa, uko pale kwa ajili ya kuleta mwongozo.
Mm. Mhm.
Na umepewa kwa kipindi hicho.
Mhm.
Mungu amekuteua na amekuita kwa kipindi hicho kwa sababu anajua kuna talanta fulani unayo.
Mhm. Mhm.
Na hii talanta haimaanishi kwamba uweze kuifanya kama vile niliwaambia hapo awali, ni kwamba uwezo ambao uko nao ni Mungu amekupatia.
Mm. Mm. Kweli.
Kwa sababu uwezo huo ukiitishwa risiti wako hauna.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo kama umepewa bongo la kuweza kufanya mkutano katika kanisa, unaweza kusimama elda wako kanisa, mambo yakafanyika.
Mm. Mhm.
Usije ukajivuta kando ukaanza kusema la, wacha niweze kuona watafanya nini.
Ni kweli.
Mm.
Hapana, huo ni ubinafsi, na mbinguni wa binafsi hawaendi. Mahali wanastahili kwenda ni kule Jehannam, kwa sababu shetani ndio baba wa ubinafsi.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini mbinguni ni mahali kwa upendo, umepewa bure, peana bure.
Mm.
Amina.
Asante. Sasa walimu, ni kwamba huu wito wa Mungu kwa kila mmoja wetu tumepewa ili tuweze kupokezana na kupeleka katika miisho ya dunia. Yesu alipewa ujumbe huu alipokuja duniani kweli, alipotoka akamkabidhi nani? Roho Mtakatifu. Sasa kama Yesu angesema lazima awe hata leo bila yeye basi hiyo kazi haiendi mbele. Unaona hii injili tungeipata mwalimu?
Hatungeweza.
Hatungeweza kuipata hiyo injili ambayo tunaizungumzia leo. Sasa tutazidi kuangalia maswali, labda niingie katika mtandao wetu wa YouTube nikaangalia kidogo wale ambao wanatutizama. Nashukuru sana wengi tu. Leo anasema happy Sabbath from Kipkabus Technical. Asante. Line Chokuku anasema amen, Mungu awabariki, awatendee mema. Doreen pia, Doreen Zakari anasema happy Sabbath wapendwa, tuna jukumu kwa ulimwengu kuanzia mahali tunapoishi hadi kwa watu wote. Tunapoangalia maisha ya mitume na Kristo tunajifunza jinsi ya kuwa na mibaraka pia. Asante Doreen kwa mchango wako mzuri. Silas Wanakai anasema happy Sabbath wasafiri wa mbinguni, yafaa tutii mwito wa utume ili kusudi Kristo aonekane kwa mataifa. Safi sana. Naangalia kama kuna swali. Hudson anasema kutoka Nakuru, natazama, mbarikiwe. Yeye yuko kule Watamu. Moses naye anasema happy Sabbath, mahali Mungu ananituma nitaenda bila uoga, ila niweze kuamini na kutii. Asante kwa hawa ambao wanazidi kututegea katika vipindi vyetu hivi kutoka YouTube. Walimu, tunapokaribia kumaliza kitengo hiki, kila mtu amepewa mission field. Ukiangalia upande wa kulia kuna kazi, upande wa kushoto kuna kazi, kila sehemu ipo kazi. Tatizo ni sisi hatujaangalia ama hatujakubali kufanya kazi sehemu inayotuzingira. Tunataka sehemu ambao labda ni muhadhara, tunataka sehemu watu wamejaa, tunataka sehemu ambao angalau
Kuna sifa fulani maarufu.
kuna mtu anasikiliza. Najua kuna kipindi cha corona unaambiwa zungumza, humuoni mtu unayemzungumzia, wengi walikwazika sana. Sasa labda tuweze kumpa tumaini huyu mtu kwamba wewe peke yako mahali ulipo unastahili kuwa na wito huu wa utume wa kufikia ulimwengu mzima. Mwalimu.
Naam, kuna kitabu kitabu cha Dada White anasema unafaa kuhubiria watu 10 kana kwamba ni 10,000. Kwa hivyo usingoje watu 10,000. Wewe huyo mmoja, kama cha muhimu ni ukweli. Ukweli ndio tunafaa kuhubiri, si maoni na weledi wako wa maneno. Haya hayaokoi mtu. Yesu amesema watakase na ile kweli.
Kweli.
Neno lako ndio kweli. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Amesema nitakapoinuliwa juu nitawavuta wote. Kwa hivyo wewe usitake. Unajua mfano mzuri ni pale kisimani cha Yakobo. Yesu kwa hekima zake alihakikisha chakula cha watu 13 kimeendewa na wanaume 12.
Ehe.
Ili abaki na yule mama peke yake. Na huyo mama aliweza kupata injili watu wawili. Yesu alipata mtu mmoja. Huyu mtu mmoja akaweza kuhubiria Samaria yote. Mahali awali walikatazwa kuingia. Kiasi kwamba Yohana na nduguye akasema acha tuitishe moto ichoma hawa Samaria. Lakini unaona alipata nafasi ya mtu mmoja, na huyu mtu mmoja alipokubali injili alihubiria kijiji kizima. Ukisoma Yohana 4:42, wana kijiji wanaambia yule mama, sasa hatuamini kwa sababu ya maneno yako, lakini kwa sababu sasa tumejua huyu Yesu ni mwokozi wa ulimwengu wote.
Kwa sababu ya maneno yako.
Kwa hivyo unaona mtu mmoja huyo ambao unangoja watu wakuwe 10,000, unaweza kuhubiria watu 10,000 lakini umekuwa kama tamasha. Lakini ukihubiria mtu mmoja kwa kweli na nafasi ambayo umeweza kupewa, mtu yule akakubali ukweli, neno ile ambao umelipanda na Yesu akaweza kulipalilia akalimwagia maji ya Roho Mtakatifu, ataenda kuhubiri afikie wale watu 10,000 ulikuwa unataka waweze kuwafikia.
Asante. Yokabeth Mora anasema hivi katika ujumbe mfupi, jukumu letu si kuwashawishi na kuwashurutisha watu waweze kutoka kutotenda mabaya, lakini injili iweze kutuunganisha pamoja ili tuwe ndugu katika Kristo.
Amina.
Hivyo ndivyo anavyosema. Na mwalimu, labda niweze kuuliza swali hili. Amesema na tukafikie miisho ya dunia? Yerusalemu tumesema, Yudea tumesema, Samaria tumefika. Sasa tatizo linakuja ulimwengu mzima. Inawezekanaje tukafikia ulimwengu mzima wakati huu tunaoishi?
Unapokumbuka wanaopitia makali makuu kwa njia ya maombi, umefikia ulimwengu mzima. Kwa sababu maombi ndio suluhisho pekee ambao Mungu anasikia kutoka kwa ndimi ya muumini. Jambo la pili ni kwamba kwa njia ya utoaji wa zaka na sadaka unafikia vitengo mbalimbali ili kazi ya Mungu ipate kuendelea. Hivyo basi si lazima uende kwenye madhabahu uhubiri. Katika matoleo yako, katika maombi yako, na vile vile kumwomba Mungu awafikie wale ambao hawajiwezi, ili maneno yake ipate kutimika, itawafikia wale. Kwa hivyo kuna njia nyingi ambapo unaweza fikia ulimwengu mzima pasipo nawe pia kwenda kule wewe binafsi.
Ehe. Njia mojawapo ni hiyo ulioisema kwamba kupitia zaka na sadaka. Wapo watu wanaoshangaa, hii zaka kwa nini niitoe? Inafanya kazi gani? Mojawapo ya kazi ya zaka ni kutimiza wito ambao ni wa Mungu kwa ajili ya kanisa.
Ni kweli. Ni kweli.
Labda Mwalimu Eric, tungali na njia na mbinu nyingine ya kufikia ulimwengu. Hebu zungumzia hasa mitandao ya kijamii.
Asante sana.
Huwa nakuona pale.
Amen, amen, amen.
Tuitumie vipi?
Basi hapa tulipo kuna uwezekano tungekuwa tunahubiri pale Kamkunji kwa mfano, tungepata watu wachache mno. Lakini kwa kutumia television kwa mfano, tunawafikia watu wengi sana, zaidi ya watu wanaopatikana katika Kenya. Lakini pia kuna watu tunaopoteza muda wetu sana katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, tukirusha maneno yasiyojenga mtu kwa ajili ya maisha ya kimbingu. Kuna haja kabisa kutumia mitandao ili kwamba tuwafikie wengi.
Amen.
Unaposema Facebook, kuna hata Instagram, kuna mitandao mingine kama vile Twitter, you can even use that one kwa ajili ya kufikia watu wa Mungu. Mara nyingi unapoteza muda sana kwa kujiinua pale. Tunavyojua Kiingereza kwa mfano, tunavyoelewa mambo ya siasa.
Sasa kuna hatari. Sasa ujue mtu wa Mungu, kila neno analosema mwanadamu atatoa hesabu.
Kweli.
Sasa mitandao hii inaweza ikafikia ulimwengu mzima. Si kitambo tumekuwa na ujumbe wa tumaini kwa Afrika na umefika katika ulimwengu mzima kupitia mitandao ya kijamii.
Ndio.
Labda Mwalimu Tito una jambo la kuongezea.
Kwa vile tu mwalimu amesema ni kwamba njia ni nyingi tu. Kama hauwezi fika Marekani, kuna wale ambao umebarikiwa nao kuwa karibu. Kuna watu kama vile tulivyosema ni kwamba kila mtu unapata hata katika serikali, Mungu anafanikisha katika hiyo serikali kuna mtu ambaye amezaliwa kwa jamii ya mtu anajua ukweli. Kwa hivyo ni jukumu lake, yeye amepatiwa nafasi ya kuweza kufikia rais. Je, atafikishaje ujumbe huo kwa rais kwamba mimi ni mtu wa kanisa hili na ujumbe wangu ni namna hii. Katika kila mahali umepewa kila kazi, kama vile tulivyoanza kusema, ni kwamba wewe maisha yako kibinafsi unahubiri Kristo, wewe ni barua inayosomeka namna gani? Je, Kristo anainuliwa kwa ajili ya jina yako au anatukana kwa ajili yako?
Asante. Anauliza Hosea kutoka Mountain View Market, ni hatari gani iliyopo kwa kujivuna katika mission, hasa katika kanisa? Yaani mtu anapopeleka injili ana majivuno. Je, kuna hatari gani? What is the danger of boasting in mission ministry in the church? Dakika ni moja moja ili kwamba tuweze kumalizia.
Asili ya majivuno na kiburi ni ya mwasi shetani. Alipoanza pale mbinguni akitaka kujiinua na atoshana Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unapojiinua ni kama hujui mwenye kazi. Kazi ni Mwenyezi Mungu, nguvu ni ya Roho Mtakatifu. Paulo anasema kwamba hakuna haja tubishane si wenyewe kwa wenyewe, wala mwingine aonekane kwamba ni mkubwa mwingine mdogo. Mimi nilipanda, Apolo akanyunyiza maji, ni Mungu anaweza kufanya nini? Mmea upande kuota na kumea. Kwa hivyo kazi si yetu, ni ya Mwenyezi Mungu.
Aha. Ehe. Asante, nashukuru. Mwalimu, kabla useme jambo, anasema happy Sabbath watumishi wa Mungu. Hakika tangu nimjue huyu Yesu nimeona mabadiliko makubwa sana kwa mafundisho yenu ya Kisabato na nikaacha Uislamu kabisa.
Amen.
Although ningependa siku moja mjadili hili jambo la utatu, maana nilisikia mchungaji fulani akipiga vita eti mnafundisha.
Kwa hivyo hilo swala nafikiri tutapata muda wa kujadili ili huyu ndugu aweze kuelewa, na nashukuru kwa kukubali mafundisho. Hamjambo walimu, mimi ni Elda Okongo kutoka Nakuru kule Ronda Central. Nashukuru sana kwa mafundisho ya leo. Mungu awabariki, asante. Mwalimu, labda neno lako la mwisho tunapotamatisha kipindi.
Neno langu la mwisho naweza sema kwamba wewe tumeitwa na aliyetuita ni mkubwa na anajua mwisho tangua mwanzo. Kwa hivyo kazi yetu ni kukubali huo wito na kuenda kwa imani kwamba aliyetutuma ni mkuu. Kwa hivyo yeye aliyetutuma amehakikisha kwamba amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hivyo changamoto zote ambazo tunaweza kukumbana nazo haziwezi kushinda zile ambazo aliweza kusuluhisha. Na vile vile kwa vile umeuliza mambo ya majivuno katika aliyeuliza, ni kwamba unapojivuna aliyekutuma ni nani? Maana aliyetutuma hana majivuno. Alikuwa na sifa ya uungu, akawacha utukufu mbinguni, akaja akafanana na sisi ili sisi tuweze kurithi uzima wa milele.
Kweli.
Kwa hivyo nawe vile vile ili uweze kuinuliwa, jishushe.
Asante. Amina. Mwalimu Ongaga?
Nayaweza yote kupitia yeye anaye nitia nguvu. Licha kwamba tunaona changamoto, kuna yule atatuwezesha sisi.
Asante. Nakushukuru sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Neema ya Mungu yatosha. Leo tumezungumzia kuhusu huu wito wa Mungu kwa ajili yetu. Kila mmoja ana nafasi hiyo, na la kunifurahisha ni kwamba wito huu si wetu, ni wake, na ametoa ramani jinsi huo wito utakavyotendeka. Letu ni kukubali na kumruhusu akaongoze hata utimilifu wa dahari. Kabla twende zetu, ni ruhusu niweze kumleta mwalimu wa Tito aweze kutufungia kwa ombi.
Tunaomba. Uishie milele zote, jina lako litukuzwe. Ambapo umetufanikisha kuweza kufanya kipindi hichi, tunaomba tuzidishie mahali ambapo tumegonga ndipo, na utusamee mahali ambapo tumepungukiwa, na utusamee dhambi na makosa yetu mahali kama sisi binafsi au kama kanisa tumepungukiwa kwa ajili ya kuweza kutangaza neno lako. Hebu tupatie hekima zaidi na ututengenezee nafasi zaidi ili tuweze kufanya kazi hiyo, ili utakapokuja mara ya pili tusije tukaibika, bali tuseme hakika wewe ndio Mungu ambao tulikuwa tunatarajia uje utuokoe. Bariki hata kituo hichi ambacho kinatumika kwa ajili ya kupeperusha habari njema. Hebu fanikisha juhudi zote na hata wafadhili wote ukaweza kuwaleta ili neno lako lizidi kupeperushwa. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina. Leo katika kipindi cha Sifa watakujia Wanangomongo South AY. Kwa hivyo ukae yange ukabarikiwe mahali Elda anatokea Ngomongo South AY, mnakaribishwa ili mkatubariki katika kipindi cha Sifa.
Asante, asante. Amina.
Hapa ni Hope Channel Kenya, mwanga katika jamii.